Kubwa, ni furaha kubwa kwa wanayanga wote, wachezaji, technical bench, management, wafans wa kwetu. Naweza sema kama ni mwaka wenye ulikuwa unbelievable kwetu. Kuwini makombe matatu habiko sio vitu rahisi na sio vitu vinakujaga kila mwaka na kwenye kila timu, na pia hata kumaliza ligi unbeaten, kufika leo, mechi ngumu sana, lakini kumanage kuchukua na hili kombe ni kuonesha kama dhamira yetu mwaka ilikuwa tulikuwa concentrated mpaka dakika ya mwisho.
Mmefanikiwa kusawazisha magoli ambayo Coastal aliwatangulia. Kitu gani ambacho uliwaambia wachezaji pengine na juhudi ambayo umeifanya mpaka kusawazisha magoli yao tena?
Mi na kitu cha kwanza naamini ni tume create opportunities mingi. Tumekosa ma opportunities mingi. Eo walikuwa wakifika golini wanafunga, lakini kitu kikubwa hatukukata tamaa. Tunajua fainali ni dakika 90 mpaka dakika 93, 94. Kila mtu anapaswa kucheza na kubelieve na kuamini kama unaweza ukafanya kitu mpaka sekunde ya mwisho. Na tulikuwa tunajua kama sana sana kama wakati tumeenda extra time hata wametufunga goli tulikuwa tunaona kama na yao wanakuwa kama physical abilities za kwao zimeshuka. Sasa tukajitahidi na sisi kuongeza watu wengine juu tusawazishe, na pia tulikuwa tunajua kama tunasawazisha tunaenda kwenye penalty 50-50 kwenye penalty, lakini Mungu akatuchagua sisi leo. Penalty sana sana inataka watu experience. Goalkeeper Diarra amefanya kazi kubwa sana. Yote kwa yote, asanti kwa wananchi, wachezaji wamejitoa yao yote, na furaha ni kubwa sana.
Kaze mlitegemea
Dennis Nkane ambaye amesawazisha tena hii leo. Ameingia super sub, angemeingia sub lakini amefanya maajabu kama kawaida. Nini ambacho mnamwambia akiwa benchi?
Dennis Nkane ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Kitu kikubwa ameingia kwenye timu kubwa, ina pressure kubwa. Sasa kuna wakati ali struggle kuhimili ile pressure, lakini tulimwambia kama tumekuleta kuongeza quality na tunajua quality ya kwako ni una pace, una dribbling na unafikaga vizuri kwenye box. Sasa unapasha we mwenyewe na wewe kujiamini. Na pia ametuonesha kama kwa hizi mechi mbili kama anaweza kuwa mchezaji muhimu kwenye hii timu.
Kaze mlitarajia kukutana
Jenny. Kishai. Kishai. Jenny. Subiri, subiri, subiri. Betri, achana naye, usishuti, hicho kinatosha Jeni. Sopu yuko wapi? Anakuja hapo. Hebu shika hivi begi lako. Mimi nilikuwa nataka tumpatie exclusive tukapata.
Oya, oya. Anakuja sopo hapo.
Ya sasa simamaje hapa na nani?
Mechi ilikuwa Hebu tulia basi. Mchezaji mmoja tunafanya hii wiki ametumika kwenye hizo mechi tatu. Sasa physically hakukuwa vizuri na lakini tunaamini kama ni mchezaji mkubwa na kiongozi mzuri.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.